Na mimi nadhani nitoe wito, mtakapoenda mtakaporudi baada ya kwenda Rwanda, si Rwanda bwana mnaenda? Ehe, mtakapoenda Rwanda mkirudi, tukae chini tuzungumze vizuri. Mimi naona mmekalia rasilimali kubwa sana, kwa sababu kama akademi hii inaweza ikatoa wachezaji kwenda kucheza katika nchi mbalimbali. Nimetajiwa hapa Rwanda, wameshachukuliwa vijana wetu 8, si ndio? 8 wanaenda Rwanda na mkataba nimeambiwa, mmetumiwa maelekezo kwamba wanaenda kusaini mkataba, lakini kuna vijana 20 wanaondoka na wenyewe ni kesho safari, si ndio? Mnaondoka kesho kuelekea Rwanda, kesho kutwa mnaenda huko kwa ajili ya mechi ambazo mmepangiwa mkacheze. Lakini naambiwa kwamba mliwahi kwenda Kenya, sio?
Kenya mwaka jana mwezi wa 5.
Mwaka jana mwezi wa 5. Lakini pia mna historia ya kwenda Kampala, Uganda. Mlienda Kampala, Uganda kucheza. Historia tu ukimweleza mtu anashtuka kwamba kumbe kuna kitu kikubwa sana kiko huku Ruaha, halafu hakijapata promotion sana. Kwa sababu naamini kwamba tukiwauliza watu wanaokaa katikati ya mji wa Iringa kuhusu Ruaha Football Academy, wachache sana watatueleza habari za Ruaha Football Academy. Ina maana kwamba hii academy inahitaji promotion. Mimi niliwahi kuisikia, lakini nadhani nilisikia kupitia yeye mwenyewe Ngalawa akinielewesha kwamba kuna kitu cha namna hiyo ndani ya Iringa Manispaa, lakini nilikuwa sijafahamu vizuri kwamba kuna nini ndani yake. Leo ndio nimejua kwamba nyinyi bwana ni wakubwa sana, jipigieni makofi. Kuna timu zipo hapa, tunazo hapa pa manispaa, zipo na ni za siku nyingi, lakini hawajawahi kutoka mipaka hii ya Iringa hapa, hawajawahi kutoka. Sasa nyinyi tu academy mmeshaenda nchi za mbalimbali bwana, mnajiona bado wadogo, nyinyi ni wakubwa bwana, sawa bwana. Kwa hiyo mkitembea mjivunie kabisa kwamba hiki kituo kinawalea vizuri mpaka mnakuwa na sifa ya kwenda nje ya nchi. Mimi nadhani mkienda, nikuombe tena mratibu wa kituo ndugu Ngalawa, ukienda mtakaporudi, urudi tukae mezani tuzungumze namna ya kukifanya kituo hiki kuwa na sura ya kimataifa. Maana Ruaha vijana we, hiki kituo cha Ruaha Football Academy ni cha kimataifa. Sawa jamani? Hichi ni cha kimataifa, tayari mna CV ya kimataifa kabisa, yani hakuna kubishana. Nyinyi ni wa kimataifa. Sio wa kimataifa kama wale kule sio kama Yanga. Iringa ina vitu vingi sana vya kujivunia, ila tumevifikia, tumevikalia vingi sana. Ina vitu vingi sana. Nadhani hapa ndio tunatakiwa tuonyeshe leadership, uongozi. Maana kazi ya kiongozi ni kutambua kwamba mahali ninapoishi au ninapoongoza kuna rasilimali ngapi, katika sekta ngapi, nina rasilimali kiasi gani, halafu nawezaje kutumia rasilimali hizi kubadilisha maisha ya walio wengi. Ndio kazi ya uongozi. Kwa hiyo hapa ninavyoongea kwamba mkienda mrudi tuzungumze mezani, I'm providing leadership, na natoa uongozi kwamba nataka tukae tuzungumze, tuone namna tutakavyo kifanya kituo hiki kuwa cha kimataifa na kitutolee wachezaji wakubwa aina ya wakina Mbwana Samatta. Wangapi wanataka kuwa kama Mbwana Samatta? Mbwana Samatta we! Ruaha we! Basi hapa tutatoa wakina Samatta wengi sana. Hapa tutatoa kina Samatta wengi. Na mimi nitafurahi siku nikisikia kwamba hiki kituo kimetoa wachezaji hao wengi wa kimataifa. Na wale wachezaji ambao wanachukuliwa wale 8, kwa kawaida walitakiwa sasa hivi kwenye vyombo vya habari wewe wanasikika kwamba 8 wanaenda Rwanda. Mbona wakinunuliwa kule kwenye timu mbalimbali za Simba, Yanga tunasikia.
Wanatajwa, si ndio? Hawa nani wetu mbona hatujawasikia majina yao? Hatujawasikia. Lakini hawa wanaenda huko kuwakilisha nchi pia. Pamoja na kwamba wanaenda kupata shule, lakini wanaenda kuwakilisha pia nchi. Sawa jamani? Na kule nyie mnaoenda muende mkafanye vizuri. Mkaonyeshe kwamba Watanzania wana uwezo mkubwa, ni wazalendo, lakini mkaonyeshe uadilifu na uaminifu. Sawa jamani? Tusipate sifa mbaya kwamba mliowaleta huku sasa wamekuwa wajeuri kweli kweli. Muhakikishe kwamba mnaturudishia sifa nzuri ya nchi, tuweze kujivunia na sisi kwamba tuna vijana wetu wako Rwanda na wako huko kimataifa. Sawa jamani? Ruaha Football Academy oye!
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.